Kamati kuu ya CCM Taifa na mlezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Singida, Mheshimiwa mjumbe wa kamati kuu dada yangu Khadija, tuliahidi kipindi cha kampeni kwamba tutawasaidia kina mama kuwainua katika kazi zao za ujasiriamali. Tunapokuwa katika kampeni, chama huwa tunanadi ilani za chama, lakini pia kuna matarajio ambayo mbunge binafsi anatamani katika kuwainua wananchi wake. Kwa hivyo mimi niliahidi kuwasaidia kina mama wa kila kata vyerehani 10. Tumeshaanza kutekeleza ahadi zetu, baadhi ya kata tumeshamaliza, na leo kwa heshima na taadhima tunaomba utusaidie kuwakabidhia kina mama wa hapa vyerehani 4 vyenye thamani ya shilingi 1,200,000. Lakini pia kwa upande wa madhehebu ya dini tuliwaahidi Waislamu walikuwa wametuomba mifuko 15 ya simenti kwa ajili ya kuboresha msikiti. Leo tutawakabidhi mifuko 10, itabaki wanadai 5. Lakini pia kanisa la Kiluteri walikuwa wanahitaji kupiga floor, tuliwaahidi pia kuwapatia mifuko 50, ilikuwa 50 40, mifuko 50, na wao pia leo tutawakabidhi mifuko 10 waanze kupiga floor ya kanisa lao. Na kimsingi, Mheshimiwa kiongozi wetu, hizi ahadi tutaendelea kuzitekeleza, na mimi nakuahidi kwa uaminifu na unyenyekevu mkubwa, haya yote ninayafanya ni kwa ajili ya maslahi ya chama changu cha Mapinduzi. Hata ikitokea mimi ninaweza nikapita, lakini chama changu hakitapita. Tunachokifanya tunafanya kwa ajili ya legacy ya chama. Heshima yote wala isije kwangu, iende kwa wanachama walionipa heshima ya mimi kuwa mwakilishi wao. Sababu haya ninayafanya kama nilivyosema, mimi ninayafanya haya bila heshima wao kunipa, nisingekuwa na uwezo wa kuyafanya haya. Kwa hiyo maneno yako yamenigusa. Hawatakiwi kunipongeza, wanatakiwa waniambie KINGU fanya zaidi, na mimi nimepokea changamoto, ninakuahidi nitakapokuleta hapa tena nitakwenda kutoboa zaidi. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Haya, pokeeni kwenye. Haya jamani, tupige makofi.
CCM oye! Wanapeleka kwenye magulio, wanauza, inaongeza kipato katika familia. Kwa hiyo ni kiwanda kidogo hiki. Hichi ni kiwanda kidogo tumewasaidia watu wetu. Sawa sawa. Basi na wale mashehe pia, na Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ikaendelee kuchapwa huko, watu waache maovu warudi kwa Mungu. Asante sana. Mchungaji wa KKKT, asante sana. Tumeanza kutekeleza, mpatie mkono kiongozi. Kwa hiyo muendelee kuniombea dua na muombee kiongozi wetu dua na kiongozi wetu wa mkoa na chama chetu.